Kwanza Wema toka apate yule mtoto Whozu sasa hivi ukimpigia simu kuna kabezi fulani hivi anakaongea, ni kama sisi wote sio wanaume, yani yeye ndo tunamsindikiza kwenye wanaume. Mimi hilo linanikwaza kiukweli. Yani linanikwaza mno, yani nimpongeze Wema kwa kupata mtoto, lakini Whozu ananikwaza, anajiblandi mpaka kwa wasanii wenzie, yani kama sisi wengine sio wanaume, Tanzania nzima yeye ndo mwanaume. Kwa hiyo iko kitu
Tiba imejibu Dula, tiba imejibu.
sijakataa. Lakini Whozu asifanye hivyo sasa, kujiona kama yeye ndo ile sisi wote tutamsindikiza yeye, ile aiye mbaya hiyo.
Na sasa hivi mpaka serikali, si umeona waziri mstaafu juzi kampongeza, kamshangilia kweli kweli.
Anampongeza.
Mimi sikatai. Mbona mimi niko na nyinyi jamani? Mimi mwenyewe nimependa kuona Wema kapata mtoto. Ni kitu ambacho kimemfanya muda mrefu sana amejisikia vibaya. Yaani alikuwa sana disappointed na hiyo situation, lakini tunashukuru sisi kama familia. Jana nilikuwa naongea na Peti, nikamwambia Peti, kuna shughuli mbili tatu zimepita hapa, sijaona mwaliko. Mmenitoa kwenye familia. Nikauliza hilo swali, Peti akasema hamna bwana, vitu vimeenda hivi na hivi na hivi. Kwa mimi nimefurahi. Nitapanga siku nitaenda kumuona mtoto. Nitampelekea na zawadi zangu kadhaa. Ya.
Ukiondoka kama baba mdogo, maneno yako mengi sana Dula, Wema mimba yake, vitu kama hivyo, sio kweli, vitu kama hivyo. Pengine wewe kwa kuweza kuwapa neno la busara waja ambao waja siku zote wanazungumza.
Busara hapa haipatikani kaka. Kuna wasanii wenye busara umewacha wameingia ndani. Yaani mimi hapa busara huwezi kuipata kaka.
Wewe unachapa tu. Unachapa.
Yaani sielewi kwa nini wanasema sio kweli. Sielewi, lakini mimi ninachojua tu kwamba Wema na mtoto, baba mtoto ni Whozu. Basi.